Ile vita biblically tumepewa kupigana ni vita vya imani peke yake.
Nataka nikueleze, nataka nikuambie, alibeba dhambi zako kwa ajili yangu na wewe. Nataka nikueleze.
Naomba uende nami kwenye kitabu cha Acts of Apostles chapter 2 verses 42. Fundisho lile ambalo nataka kufundisha, nataka tuweze kuona habari ya kitu tunaita mambo yanayozuia mtu kukomaa kiroho. Ni mambo gani? Kitu gani kitakufanya sasa uweze kukaa katika level moja spiritually, ukose kukua na kuendelea mbele? Na ukikataa kukomaa kiroho, ningetaka nikwambie shetani huwa anajua hivyo, haujakomaa. Kuna maroho ambao huwa inakusubua kwa sababu ya utoto. Kama vile ambavyo unajua watoto wadogo, mtoto mmoja akitoka hapa aende Ruiru ni tofauti na mtu mzima atoke hapa aende Ruiru. Mtoto akiwa peke yake, ile mambo atapata kwa hii barabara ni mengi. For example, akikutana na watu anaitwa kijana, kehe, wathie ku kijana, unaenda wapi? Ama kama mtoto unaenda wapi? Lakini we hawezi ulizwa na mtu, hata ukitembea vile unataka, watu watakuwa wanakuangalia tu, mtu haongei. Haya, mwingine atabua, we unaenda wapi? Naenda kwa Ruiru. Kabla uende Ruiru, enda pale unitie mtu mmoja umwambie na muhitaji. Kwa hivyo kuna kusubuliwa. So na wewe kuna mambo unapitia kwa sasa, haikuji maana shetani yako na power juu yako, inakuja kwa sababu ya utoto, mambo ya kusubuliwa subuliwa na watu. Kuna level utafika watu hawatakusumbua tena. Ukiwa mtu mzima watakuwa wanakuangalia hivi, unasema we usiodoragio. Kwa hivyo na wewe ningetaka nikwambie mutamani, hata Bible inasema kwingine mutamani kukua, tamanieni. Kama vile unaona hata utaona tutoto tudogo kanatamani kuwa mama yake. Unakuta kingine kanasema mimi ndiye mama yako na wewe ndiye baba yangu. Yani wanatamani. Hakuna mtu anataka kuwa mtoto wa dumu. Ni nani ambao umeshawahi kuona ati mtu mzima anasema mimi ningeuliza afadhali ningekuwa kama mtoto? Lakini watoto wanasemaje? Naulize ningekuwa mtu mzima. Hata nyinyi mtamani kuwa watu wazima. Ndivyo maroho mengine iache kukusumbua. Haleluya. Alafu unajua mtoto haheshimiwi. Mtu mzima anaheshimu, mtoto haheshimiwi. Kama mtoto ni ngumu sana. Kanaheshimiwa maana kako mbele ya mzazi. Lakini akiondoka hawezi kusema hii mtoto na muheshimu. Hapana. Hawezi kusikia watu wakiongea hivyo. Kwanza watoto ile kitu kinakuwa kikubwa ni kudharauliwa, madharau. Hii mtoto ametoka wapi? Ni ya nani? Wewe ukiingia kwa mtu hawezi kukuuliza umetoka wapi na ni kitu gani unataka. Lakini angalia mtoto vile anaulizwa maswali mengi. Unataka nini? Na unaona watu wengine wameanza kupanga vitu zao vizuri na wengine wanakuangalia na jicho baya. Nataka ushukue mfano wa kawaida wa mtoto wa ukawaida, ndivyo uone ile masumbufu iko katika ulimwengu wa roho. Na utamani kuwa mtu mzima, useme beta ningekuwa mtu mzima. Sasa nataka nikufundishe ni mambo gani yanazuia mtu aweze kukua kiroho. Bwana asifiwe. Twende kwenye Matendo ya Mitume, sura yake ni ya pili, mstari ni wa 42. Jambo lingine kabla tuweze kuingia pale ni hii. Ujue kuna mambo ama kuna vitu mtoto mdogo anaweza kuwa nazo, alafu huyu mtoto imuzuie kukomaa physically. For example, kuna vitu ambavyo pengine mtu alipata akiwa mtoto mdogo, alafu alipopata hizo vitu vikamzuia hata wakati ambapo angefika awe mtu mzima, kukawa na ile kitu kinaitwa kukwama. So unakuta kuna mtu ambaye ako na miaka mingi sana na kuna mwingine alizaliwa juzi, lakini amepitwa na yule alizaliwa juzi. Hata utoto wa kawaida unajua iko katika hiyo hali. Unaweza enda katika nyumba moja mpaka unauliza mzazi, ni nani first born hapa? Maana second born ni mkubwa kuliko first born. Lakini unasikia mzazi akisema ile kitu imezuia huyu mtu mtoto yangu aweze kukua kulingana na vile inavyofaa. Pengine ni chakula hakuwa anakula vizuri, ama pengine aligojeka. Na ndivyo unaona hapa basi Kwenye Matendo ya Mitume inatupatia jambo ama mambo kadhaa ambao huwa inazuia watu waweze kukomaa vizuri kiroho. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Hiyo inatuonyesha life ya mitume mwanzo mwanzo baada ya Yesu kuondoka. Na tunajua vizuri mitume ndio ina set example mzuri la kanisa la kwanza. Kwa hivyo ni kusema kwamba hatua zile mitume walikanyanga ndizo na sisi tunafaa kukanyanga kama tutapitia kwenye zile steps za Kristo mwenyewe. Sasa tunaona kwamba Yesu alipoondoka aliacha mitume bila kwanza roho, hata hawakuwa na roho. Akawaambia msiondoke mpaka wakati ambapo mtapokea ujazo wa roho. Wakakaa katika room moja. Walipojazwa roho walierefuka. Wakajua sasa tusipoendelea na kutamani kukomaa kuna kazi hatutafanya. Na tunaona kwamba wakachukua hatua ya kwanza. Bible inasema number 1, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba walikuwa na kitu kinaitwa doctrine. Mafundisho ya uongo inaweza zuia ukomae kiroho. Ningetaka nikuambie, ile fundisho ulilisikia la kwanza kwanza ulipookoka linaweza limit maisha yako ya kukua spiritually. Na ndivyo unakuta hata kuna watu wengine, kuna pahali mtu anaenda akifika pahali fulani anasema, he, mimi vile ambavyo ninajua hakuendagi hivyo, kwa sababu zile chakula alikula mwanzo mwanzo zimeanza kumrudisha chini. Mimi ile mwito Mungu ameniitia, hajaniitia kuleta watu katika ufalme through crusades. Kwa hivyo wale watu wote wana join my ministry na calling ni watu wametoka kwenye madhehebu mbalimbali. Hata wewe unajua si crusade yangu ulisikia, ndivyo ujoin ile kanisa. Ulikuja kama umeokoka. Nina experience kubwa sana ya hii fundisho ya kwamba kuna mtu ambaye huwa ninajaribu kumsaidia, ananiambia hiyo hiyo unaniambia inaonekana si vile. Na nikimuuliza kwa nini unasema kwamba kile nakwambia si kweli, ananiambia pahali niliokoka wakati nilikuwa mdogo mdogo tulifundishwa. Kwa hivyo kumungoa kwenye hiyo fundisho alifundishwa na watu wengine ni fundisho la uongo. Kama mtu mmoja alikuja akaniambia kwamba yeye vile ambavyo anaamini na maisha yake yote, hakuna mtu ameruhusiwa kusimama kwenye madhabahu kama hana kitambaa. Na alikaa na kitambaa kwa kanisa karibu miaka 5. Kwanza akiona wale wakusimama hapa tuprisimu kama hawa tunaiba Mungu ni mwema, anafunga macho na anatoka nje. Na nikimwambia kwa nini umetoka, ananiambia sasa kanisa, pastor wewe ni mzuri sana lakini kuna kitu mtakoseana na Mungu, kuruhusu watu wasimame kwenye madhabahu uchi. Namwambia sasa uchi ni nini kichwa? Na ananisomea scripture. Ananiambia kwamba Bible inasema mwanamke akiwa hajafunika kichwa chake, yeye mwenyewe amekaa uchi na amekwama. Kwa hiyo ni wira ndarutire. Nilifanya hiyo mwanamke aweze kuendelea hatua kwa hatua niking'oa hiyo doctrine mpaka akasimama imara, na bado alikuwa bado na kinyiria. No one akiwa hata kama pastor anasema ni kweli, lakini maana fundisho lile alikamata ni kwamba mwanamke bila kitambaa kwa kichwa ni uchi. Leo akulete oguo, na hata wengine wako hapo. Mwingine naye akaniambia kwamba ati sasa unajua nikaona sasa wiki fulani hakuji kanisa, hata akipewa kazi ya kufanya kazi unamwambia ningetaka sasa ujue ni wewe utaongoza ibada. Katikati ya Jumatano pale amepiga simu, haroi mukahe mundu ungi ndikoneka, mpatie mtu mwingine kazi sitaonekana. Lakini kweli tunaona baada ya mkutano kuendelea, kanisa ikiendelea, amekuja saa 5. Na muuliza dada, si ulituambia hautakuja kwenye ibada na ukapea ile kazi nilikuwa uongoze kwenye madhabahu ukapea mtu mwingine? Akaniambia wewe pastor, wacha mambo mengi. Ndiye aliita mama huyu mke wangu, akamwambia uende uongee na pastor, aashage kuniuliza maswali maana majibu mengine ni gumu kumjibu. Sasa mimi sikutaki kwenye ibada maana nilikamatwa ghafla Wednesday, mnajua ninaongea habari ya namna gani. Nikasema sasa kuja kwenye madhabahu nikiwa hivyo ni kuna jinsi madhabahu. Watu wengi wamepotea kwa njia hiyo. Amefundishwa kuna wakati ambapo mwanamke katika siku zake za miezi fulani asisimame kwenye madhabahu kwa vile amekaa.
Na yeye alikuwa mmoja wa kiongozi kwenye kanisa, si mgeni, ni mtu nimefuatilia yeye, nimeona msimamo wake, maombi yake, uaminifu, kila kitu nimeona ni mtu mzuri. Akinisaidia tuongoze kanisa itakuwa baraka. Lakini kuna doctrine alifundishwa, ukiwa kama mama kwenye siku fulani hii na hii, usisimame kwenye madhabahu hata kusalimia kuhani na mikono. Damu gathia kajira pastor toshereka. Iganira pastor. Najiuliza ni mimi nimekwaza yeye, nilisubuka. Maana nikimwambia please clear sister, niambie ni wapi nimekukosea, ananiambia wewe tiga maundu maingi, ni maundu matumia. Hii ni mambo mengi, wachana ni mambo ya wamama. Ilibidi ya disclose na anitume mama kwangu amwambie niwe na adabu. Ngorwo na adabu kuragia atumia ciũria oro ũguo hofio hofio, maana si mambo mengine ninafaa kujibiwa. Ngĩkĩgĩa adabu, ndiamũririe rĩngĩ. Kapata adabu, sikumuuliza tena, lakini nilijua yule aliingia kwenye fundisho mbaya. Haleluya. Na hiyo kitu imelimit yeye, maana sasa imemlimit kwa sababu Mungu hawezi kumwamini. Na akiwa pastor, wewe ni mwanamke umefundishwa fundisho kama hiyo, alafu umekuwa pastor, ni kusema utakuwa na assistant pastor unamwambia na mimi nitakuwa nikiongoza nikihubiri wiki ya kwanza na ya pili na ya tatu, wiki ya nne ni wewe na hiyo pastor yako. Alafu sasa yeye ambaye ni assistant pastor wako kama mama, na yeye mwenyewe anakuambia tuko na gathering, sitapatikana Sunday. Ni kanitha mũrĩhingaga, mtakuwa mnafunga kanisa Sunday. Lakini amekwama, anajua hivyo ndivyo ilivyo. Inaitwa wrong doctrine. Nawe ningetaka nikwambie, hata ukijiangalia utajua kuna kafundisho fulani ulifundishwa. Mnajua kuna watu ambao wanajua ya kwamba ati mwanamke hafai kuwa pastor. Kwanza hata tumepigwa namna gani CFF Ministry tulipoanza kuteua wahubiri pastor na kuwavika mavazi na kumkabidhi ofisi kirasmi na kutangaza na huyu ni mchungaji. Na by the way, vile tunaendelea, maybe 2 weeks, 2 years to come, tutakuwa na bishop ambaye ni mwanamke kwenye CFF Ministry. Maana tunaamini ya kwamba kitambaa cha hekalu kilipasuka, kila mmoja anaweza fanya ukuhani na ukubalike na Mungu. Lakini kuna wengine dhubutu kumwambia sasa tunataka kumleta bishop so and so, utamke jina mwanamke. Watu hata wanasema hiyo ni ngoma, hiyo ni ngoma ziko hapo, hakuna Mungu hapo, kwa sababu ya kitu kinaitwa wrong doctrine. Sipigi wale ambao wanaamini mambo haya na kuambia kwamba hawataenda mbinguni, lakini nataka nikuonyeshe hatari ya lile fundisho ulilisikia la mwanzo mwanzo, kama lilikuwa mbaya ama nzuri. Kama lilikuwa mbaya, kukuamuka itakuwa ni kazi. Kubomolewa, kama kuna kitu naweza sema niliona ngumu, ni kubomoa mjengo wa kiroho wa mtu ujenge tena. Afadhali kuanzana na mtu zero kuliko kuona mtu alijengwa kimjengo kubwa ubomoe ujenge upya, ni kazi. Kanisa langu nimekuwa na wanaume wale wanafaa vitambaa kwa kichwa muda mrefu sana, mpaka wengine tumewafanyisha harusi. Amekuwa ni mwanayuthi mzuri sana, lakini yeye anasema ya kwamba mimi ni mshirika pastor wako, lakini kweli ni kwamba habari ya mavazi yangu achana naye. Na haongei habari ya mavazi, anaongea habari ya kichwa, tuachane naye kwa ile kitu iko juu. Na amekuwa kijana mzuri. Kwanza ile kitu ilinibariki sana ni kwamba huyu ndugu yetu alikuwa mshirika wa aina hiyo, alioa msichana wa kanisa la PCA. Hiyo harusi ilishanganya watu kushanganya, maana wanasema yule akaona kitu juu, ameoa pande ingine. Hata watu wa kanisa ingine hawakuja, wakasema kwamba hau hatiri kanitha, hau hatiri Ngai. Huyu msichana ndiyo alinisaidia, maana nimuita nikamfanya counseling, nikamwambia kuna kitu nimejaribu unisaidie, nimeshindwa kuondoa ile kitu iko kwa hii mtu kichwa. Mimi nimekaa chini na yeye miaka 2, lakini aliniambia hawezi kutoa. Na nilishangaa na wamama, maana within 2 weeks kiremba hatiari. Hata niliona ndugu kwa kanisa nikamwambia ni nani huyu, na kuona kama ni, akaniambia ni mimi. Nikaambia mama umejaribu. Nginya ngimugurira thoda, tondũ niĩ ndageretie miaka 2. Mama alipooa aling'oa within 2 weeks, kijana akawa salama. Sasa ni ndugu mzuri sana baada ya za kwetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndivyo huwa sometimes huwa mimi hakuna mama anaweza nidanganya ati bwana yake ni mkali hawezi badilika. Aniambie muthuri wakwa kwaja iguaga kanitha akaguruka.
Bwana yangu anasikia hii naguruka. Ninamwambia hakuna kitu mama hawezi kufanya kwa bwana yake. Sisi wanaume nataka nikuambie, kupelekwa na wanawake ni kama gari ile unaona kwa barabara. Mama akitaka muingie kishaka, munaingia. Tupande mlima, tunapanda. Maana nimeona wengi wamebadilishwa na wamama. Kuna mzee mmoja ambaye alikuwa very harsh, ambaye mpaka angeguzwa namna hii, alikuwa kama stima. Lakini mama tulishikana na yeye. Kwanza mama ndiye alichangia kukubwa. Nikamwambia tufanye hii, we play part yako na mimi ni play part yangu. Finally tuliona mzee kwa kanisa amekuwa ndugu mzuri sana. Ananiambia njũkĩte kũigua ũrĩa ũrutanaga. Maana ni wale wanaume si mchezo. Hata akikuja kwa kanisa anakuambia amekuja kwa motivu gani. Ananiambia si kukuja ati nibarikiwe, ndoka kuigua ũrĩa ũrutaga atumia kanitha. Nimekuja kusikiliza vile unafundisha wamama kanisani. Lakini finally alibadilika. Wamama usione ati bwana yako ati ni kama simba marara. Umepewa gia ya kuzima yeye. Ni watare wamenya gadget ni iriku uko apply thĩinĩ wake. Guza pahali uone vile atakuwa mzee mzuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuondoke kwa hiyo, maana watu wengine hawaifurahii, lakini ni vizuri kupita pita pale, iwe by the way ikuokoe na kusaidie. So kama unaandika point useme lile jambo linazuia mtu akomae vizuri kiroho ni zile shakura ulikula za mwanzo mwanzo, na ndio ya kwanza inaitwa fundisho, lile ulifundisha la kwanza kwanza. Namba 2, nisipoondoka pale inazuia watu wakomae kiroho ni kitu kinaitwa vita. Kama bado unang'eng'ana na kupigana vita vya kiroho kwa njia mbaya, kama vile niliwafundisha wakati mwingine, inakulimit katika habari ya kukomaa bara. Maana kuna watu ambao pengine pale ulizaliwa, mnajua kuna tukanisa twingine tunazaliwa tukiwa twa vita. Hata ukizaliwa na mama yako ya kiroho alikuwa ametokana na vita. Rĩrĩa wahonokaga gakrusade karĩa gathondeketwo kwarĩ na mbara gakrusade-inĩ kau, nawe ukaokoka. So ulizaliwa na damu ambayo imejaa vita. Maana ulizaliwa na pengine mchungaji wenu ambaye alikuwa mkali, lazima angepiga watu hapa na pale kabla ibada ikwishe. Akisimama ashukue microphone kama hii, lazima aseme ningetaka niwaambie wadugu na wadada, wiki hii muwe na akili timamu. Ambia mwenzako akili timamu, naye anakuambia akili timamu. Alafu jambo la pili, sitaki watu wanatoka toka nje wanaruka ruka hivi. Alafu pale hapale sade hiyo ndio uliokoka. So ni kusema damu yako imejaa vita. Nataka nikwambie hiyo vita unaweza endelea naye mpaka kwa kanisa lile ambalo ulibadilika ukaenda. Na nginya ukaiguaga gutari kũrũe ti kwega. Unasikia kanisa kama halina vita si kuzuri vile. Hata unaulizaga, hii kanitha ĩkirĩtwo atia wiki ĩno? Siku hizi kanisa limenyamaza, maana kuna watu wanagongana hapa na pale. Hiyo kitu inaweza kukuzuia kukua, maana si watu wote wametengenezwa wapigane. Bwana asifiwe. Na njia ingine, maana sioni kama unashika vizuri, ni ile kitu inaitwa roho ya uchokozi, roho wa gushogothana. Hata ukikaa katikati ya watu lazima uangalie kitu baya. Ni nani tutaulizana nini? Nitamuuliza habari ya nywele. Na hii manywele yako imekaa hivi hivi, ni vizuri uelewe sasa imetoka wapi. Mwingine ni nguo tu. Yaani utupe tu kaneno usikie watu wamechokozana kidogo. Ile ndio na wetu wanatoshogothi muno makiri. Hata hiyo watoto unaona wameenda pale kwa Sunday school. Walimu hawa waulize, kuna katoto ingine kana inabidi kawekwa kwa kona peke yake na kazigirwe pale na viti kadhaa, madeski makirathi, maigĩrĩrwo gaikare hau kari engaged. Maana kekiwa katikati wakati mwalimu anasema naye Yesu akakua akinenepa, kamefinya wengine pale. We. Alafu wakati kama mtoto kanasema wi, ndivyo nasikia kanacheka, nimekafinya ndagakunya. Rĩu kũrĩ andũ no nginya mambe matũrĩrithie nĩguo maiguaga ngoro ĩ njega. Kama hajafanya watoto wa Mungu kadhaa walie, lazima asikiage roho hakutembea. Hata wakati anasemaga kuko na breakthrough, ni wakati anajua kuna watu kadhaa walienda nyumbani kama wanalia kulia. Na ndivyo unakuta watu wengine wale ambao ni watoto wa pole, hawatakagi vita, hawataki kupigwa. Tukisema neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba ako kwa mulika mwizi. Mukiuga amen ile, mulika mwizi akeinuka. Maana ameonyeshwa maneno. Amesimama pale nje, akifikia watu watakuja wakimsalimia ni matusi. He!
Wewe nawe ri, umuthi uroneka ta wina ngoma cigana. Kuna watu ambao wanajua mpaka watu wako na pepo ngapi. Anaweza kukuhesabia kwambie wewe wako na pepo tatu. Sasa unaenda nyumbani imekwazika. Hiyo tutoto tuchokozi ni tubaya sana, hatukui. Maana watoto wachokozi hawakulagi chakula. Kariri yali. Maana chakula imewekwa kwa meza. Wakati ambapo watoto wengine wanakula, kao ni vita kanatoa. Na ujue chakula, mtoto bila chakula hawezi kukua. Sasa na wewe ningetaka nikwambie, ondoa vita ama roho ya uchokozi katika maisha yako. Ni mbaya. Bwana asifiwe. Maandiko inasema kwamba mitume hawa, Bible inasema ya kwamba walipokutana waliendelea na kitu kinaitwa fundisho la mitume. Number 2, fellowship. Watu wengine hawataki habari ya ushirika, either kwa njia nzuri ama mbaya. Kuna mtu hataki habari ya ushirika kwa vile amekanyagwa na watu. Hata anasema ya kwamba mimi nilisema sitaki maneno ya watu, nitakuwa naingia kwa kanisa, nasikia Mungu yangu, ngehoera Ngai wakwa, kanitha wathira, ngainuka. Kuna kitu naraka. Maana mitume hawakuenda peke yao. Walikuwa wale 12 na wakaenda wakatafuta wengine wengi. Na katika hiyo wingi ya watu ndio ilifanya kanisa la Bwana likomae. Maana mitume 12 waligrow na wakatekeleza mapenzi ya Bwana. Mtamani fellowship. Fellowship hapana wasting of time, tafadhali. Ati unaangalia unasema sasa leo ni ushirika Tuesday, Thursday ingine, Wednesday, Friday kesha, Sunday imenitosha. Mtoto yule ambaye anakuaga na kiberebere cha kukula chakula sana, muangalie vile yako maite. Kana hata nimekuta mtu mwingine katoto kingine ukikashukua namna hii ni kama hii speaker kamenenepa kazito. Paka ukishukua kama hujajiami vizuri karibu katike hapa. Nginya ukarora kaigana no rito. Paka mnaulizana he na ndivyo kako na kilo nyingi. Utasikia mama yake akisema na kio guti kindu atariaga no cuma. Hii mtoto yako mukipika githeri amesiaga, mupike uji bila maziwa amekunywa, mutengeneze ndimu amekula zote, muweke nyama pale ametafuna zote. Nako kama mtoto kanatembea kama mzee hapa vile kamenenepa. Lakini tutoto ya kushunia shunia ati ndivyo kakule lazima kushukuliwe kiboko, na kakipewa chakula lazima mkizidilia sana kanatapika. Unaweza kashukua na kidole moja namna hii na kako na miaka 12. Nginya wonaga no koye na kara maana hakakomai. Nawe ningetaka nikwambie, tamani kukula chakula cha kiroho, na ndio inaitwa ushirika. Mitume walifunga kila kitu, wakasema tutakuwa tunakutana kwa maombi every saa 9 ya jioni, maana mnajua, na iliendelea mpaka wakiwa watu wazima. Saa 9 ya mchana ilikuwa wanaenda pale. Nawe ningetaka nikwambie, please make sure umekuwa katika ushirika na ni wa kumega mkate. Si ushirika wa porojo nyingi, si ushirika wa kusengenya, si ushirika wa mambo mengi, ni ushirika wa kumega mkate. Hiyo ndio ilifanya mitume waendelee na kukomaa na kukua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo uzuri hii ya kitu inanipendeza ya roho ni kwamba Mungu haangalii miaka, ati kalenda useme kalenda hii, kalenda hii ingine, kalenda hii ingine. Hapana, Mungu haangalii kalenda, anaangalia ni kitu gani unakula. So kuna mtu ambaye hapa anaweza okoka within 2 years, amekuwa mchungaji, ameaminiwa kazi kubwa ya Mungu, na si pastor kudanganyika, ni kweli mtu huyu ni capable kuhandle hiyo area. Lakini kuna mtu mwingine ako na miaka 30, hata anasemaga unaona yule mtu ambaye anahubiri pale, tulikuwa na yeye tukiwa washirika, bado yeye ni mshirika, lakini amepitwa kupitwa. Si mapenzi ya Mungu kiwe hivyo, inategemea sasa kukomaa na ile chakula unakula. Soma Bible, tamani vitabu vinavyoongea mambo ya Mungu. Hapana, wachana na magazeti. Kama utasoma gazeti, wewe soma gazeti for 5 minutes, 10 minutes umemaliza. Hapana, enda mpaka unaenda mtu mwingine kwa gazeti amekaa pale the whole day. Umesoma habari ya mashamba na nginya mbeca ndũrĩ cia kũgũra mũgũnda. Umeingia kwa gari, hii wacha nione siku hizi Land Rover inatoka pesa ngapi. Unaenda kwenye back page ya gazeti ya Nation unaangalia Land Rover na nginya boda boda ndũrĩ. Soma pahali muhimu. Alafu hiyo ingine weka kando. Bible iwe part yako. Soma Bible non-stop.
Hata wakati uko kwa nyumba yako, hapana ona vipindi vingine, tamani neno, soma. We soma tu kile ambacho unashika, we shika kile ambacho haushiki, wachana naye, endelea. Najua mtu mwingine, kuna yule nilisikia akiniambia kwamba ati ukisoma vitabu vimeandikwa na manabii mtu ashikagi kitu. Ati kwanza ibuku ya Ezekieli. Maana unasoma Ezekieli, unakuta Bible inasema Ezekieli, umeona nini? Nimeona ufito. Sasa mimi nauliza ufito ni ya nini? Mimi napitaga yote. Wewe soma hiyo mpaka pale unashika, kule haushiki soma. Mwathani agocwo. Na mwingine akasema mimi napenda vitabu vya Zaburi. Zaburi inakuwa ni self explanatory. Niguo ĩtagwo. Na ibuku rĩarĩtie ukisoma unasemea, kwanza ukisoma Psalms 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sasa ukifanya comparison, kwanza mwingine akasema kwanza Ufunuo. Hey, Ufunuo mimi hata siangali yake. Na ujue Bible inasema Ufunuo ina special blessing kuliko vitabu zingine. Ukitaka kubarikiwa na baraka special za kiroho, soma Ufunuo vile inaenda. Maana ndio huwa inaongea mambo mengi sana. Ufunuo ndio imebeba history ya kanisa, ndio imebeba prophetically things vile kutakuwa kule mbele, na ndio imeongea habari ya mahubiri ya kawaida. So ni kitabu kizuri, lakini kinataka uombe. Kama unataka kuelewa mambo ya kiunabii, unaomba Baba Mungu, ninaomba unipatie roho ya kiunabii, inashuka. Ukisoma Ufunuo unashika kushika. Kama unataka kujua history vile kuliendelea, Baba ninaomba unipatie sasa niweze kuelewa kanisa lako lilitoka wapi, inashuka. Unasoma kitabu cha Efeso, unaelewa vile kulienda mpaka unaelewa tuko wapi. Kama sisi ni kanisa la Laodikia lile lilikuwa baya, unaelewa ni majaribu gani ambao tunapitia kwa sasa, unajihami vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna ati chapter gumu kwa Bible, yote ni mzuri. Kwanza mwingine naye akaniambia niĩ ndio ndithomaga ibuku rĩa Proverb na Song of Solomon. Kwanza Song of Solomon, vitabu vya wimbo wa Suleimani. Kuna mmoja aliniambia hata yule aliandika hii kitabu sijui kama alikuwa na Roho Mtakatifu. Ibuku rĩa waganu mũtheri limeongea habari ya vitu baya baya. Maana unajua the Song of Solomon imeongea habari ya wanawake, urembo wao, pande zao zote, imetaja mpaka viungo vingine vya mwili pale, ni wapi unafaa kuguza. Sasa kaniambia kama hapa angalia, atione vile kimesema. Mimi sitaki habari hiyo. Lakini naye ni kitabu kizuri, maana ndio kinatufundisha uhusiano wa kanisa na Mungu. Unajishukua wewe kama mwanamke kwenye Song of Solomon, alafu unamshukua Kristo kama Bwana. Sasa unafuatilia, unajishukua, unashukua Kristo, mnaigiana, unapata ile character ya kutembea na Bwana. Mwathani arogocwo. Waibrania 5 mstari wa 13. Mambo haya ni Paulo alizungumza. Na Paulo alikuwa na ile shauku na kutamani sana kwa kanisa kukomaa, maana alikuwa anajua hatari ya Wakristo wakikosa kukomaa. Mkristo akikosa kukomaa anapatia shetani nafasi ya kumshambulia, anakuisha. Kama vile unajua hata wewe ukiwa na mtoto ambaye hakomai haraka, unasikia hauna furaha, haufurahishwi na hiyo mtoto. Lakini ukiona kama mtoto kadogo kako na miaka 3 na kanapika chai inaiva, utakuwa unajivuna na hiyo mtoto. Unasema my daughter huyu ambaye ameitwa my mother alijua kupika akiwa na miaka 2. Lakini mzee kama mimi gitigiota kuiriga rugiri ona rungimomoka. Kijana kama mimi mwambia kafesi imeanguka pale, anashindwa ni nyundo nitashukua ama ni kijiko ama sururu. Utasikia hutaki kujitanisha naye. Lakini kukuta mefesi mzuri, utakuwa unasema hii ilitengenezwa na my daughter, ilitengenezwa na my son hii unamuona. Kama huyu my son yangu unamuona, alianza kutengeneza viatu vya wahubiri akiwa na miaka 2. Mapasta walikuwa wanakuja kwetu wakiwa wengi sana. Na yeye akiwa mtoto mdogo size hii, alikuwa anachukua viatu vyote unamkuta pale na brush. Paka wahubiri walikuwa wananiambia, wa hii kijana kwani yako namna gani? Ametengeneza kiatu imeng'aa namna hii. Nikamwambia hata mimi sijui alitoa hii talent wapi. Keyboard kucheza nilikuwa namkanyagisha nini? Kasturu. Ndivyo afikie keyboard pahali ilipo. Watu wengi wamekuja wananiambia, hata nisikia wengine wakisema kana ni tumuthuri turia tutakuraga, ni tumuthuri turia tunyihaga uguo.
Kwanza ni mama mke wangu ndiye alisikia wakiongea, kani tumudu turia tukoragwo turi tumuthuri no ni tupigeme. Ninawaambia hapana, ako na miaka 3. Ndivyo alianza kucheza keyboard hapo hapo. So nikienda nilikuwa najivuna na yeye. Daddy wanake crusade gauga, I have my son keyboardist hapa. Aende pale. No ikionie ũngĩgĩa na kĩmũthuri kĩnene gĩtoĩ kũhũra kĩndũ na ndũngĩene kũmwĩra we raka nyumbani kunywage uji. Hautaki kujitanisha na yeye. So naye Mungu wetu anajivuna sana akiona vile ambavyo unakomaa. Last year haukuwa unajua kuprophesy. This year ni wewe una prophesy. Last year haukuwa unajua ndoto zinaotwa namna gani. Saa hizi ni wewe unatafiria ndoto mpaka unaona Jehova anajivunia na wewe. Mwathani agocwo. No ti miaka 20 nginya kiroto hawezi kujua vile inatafsiriwa. Mtu mwingine paka Bible from Genesis to Revelation hauna kamstari hata kamoja unaweza fariji mtu naye. Ukuta mtu mgonjwa kumuona unafariji yeye na proverbs za lugha ya kwenu. Unaenda we umeokoka, alafu umeenda kuona mtu hospitali, we ni wa kabila kama yangu. Baada ya kufariji yeye na kumwambia kwa mapigo ya Yesu tulipona, na tunajua Mungu atakutoa kwenye hii kitanda, unaenda kumfariji na methali za Kikuyu. Hey, we ndukamake, gutire yuraga na ndikie. Hakuna mvua inanyesha na inakosa kukwisha. Leo nere ko yuraga na ndikie. Wachana na methali za kwenu. Tunataka maneno. Wale hamkusikia vile ninasema, kuna methali ya Kikuyu inasema hakuna mvua inanyesha na haikatiki. Na ndivyo unaona hata ile ambayo ilizama na watu pande zote imekatika. Sasa kuna watu wanafariji wa Kikuyu wenzao na hiyo proverb, ndukamake wewe hinya hinya mweri reke tuhoe no Ngai nĩegũkũiguĩra tha nĩtũĩ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe. Mungu afurahishi na vitu kama hiyo, anataka ujue scripture. Unatandika scripture kwenye kitanda ya mgonjwa mpaka anasikia amepata afya akisimama. Praise God. Bwana asifiwe. Na nikiona Bible, shetani anajua ile kitu itafanya ukomae ni Bible. Unasikia Bible kuisoma inakuwaga mzigo. Ukianza kusoma novel, chase, zile vitabu vimeandikwa na watu wa kidunia hivi, za wale watu ambao wanajua na kupigana na mabuduki, michale, taekwondo, karate. Hiyo unaweza soma kitabu ya 200 pages within 2 days, umeimaliza yote. Na umepata hiyo knowledge yote. Kwanza unatupatia, unatuambia kwamba we takamuthe kama getagwo Chuck Norris. Chuck Norris wakati ambapo alijikuja hivi akapiga watu na furaha, lakini habari ya Elijah haujui. Tukuulize naye Elijah, manabii wa Baali walikuwa wangapi? Unasema mali aiga na gamali atandatu. Nafikiri walikuwa 6. Na uko na miaka ngapi? Mingi. Kwa hivyo tungetaka uwe na knowledge ya neno la Bwana kuliko knowledge ya hapa duniani. Although hata hapa duniani ni mzuri kujua tena, usiwe mtu ambaye haelewi. Maana si vizuri sasa ukiambiwa mambo ya serikali haujui kitu. Watu wanakuja wanakuambia sasa serikali yetu imefika wapi? Unawaambia ndiye ni maundu ma thirikari ndiwe niĩ ndiendaga ũhoro wamo. Utake kujua mambo ya serikali. Be full of knowledge katika pande zote. Waibrania inasema hivi kwenye mstari wa 13. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Kwa hivyo jambo lingine ambalo linatufundisha pale ni vyema ujue ni types gani za chakula unafaa kukula ndivyo ukomae. Usitamani aina moja ya chakula peke yake. Kuna watu ambao wanapenda aina moja ya chakula peke yake. Na ukitaka kujua watu hawa ni aina gani, ni wale huwa wanapiga piga gift zile Mungu amepeana. Unasikia mtu akisema ya kwamba mimi habari ya makanisa ya wainjilisti sitakagi maneno yao. Mimi nikijua kanisa pastor ni mwinjilisti, hata huwezi kuona nimekanyanga pale. Mwingine naye anasema ya kwamba mimi sitakagi kanisa la walimu peke yake. Maana ni mafundisho kila siku, nataka kufundisha habari ya kila siku tunaona hii, mimi sitakagi hiyo. Na mwingine naye anasema kwamba niye kanitha ĩrĩa ĩrathagwo kila wakati ukienda ni kutabiriwa kutabiriwa. Sitakagi habari hizo. Ni lazima utamani zile gift tano Mungu amepeana, maana ndizo zinakufanya uwe na ile inaitwa spiritual balance diet. Mwathani agocwo. Ni mtoto gani ambaye atakula ugali from January mpaka January aende vizuri? Umpatie uji kila siku, uji.
Maziwa. Ati siku ile ambayo umebadilisha ni kuogagatia. Anakunywa tena, akibadilisha tena unaweka hii, lakini ni uji peke yake. Huyu mtoto atakuwa na problem akikomaa. Na ndivyo na nyinyi ningetaka niwasaidie utamani gift zote. Na hakuna kanisa linakuwaga na gift zote, ningetaka uelewe hivyo. Hata CFF hii unaona hatuna gift zote. Na ndivyo unaona kwamba maana siko wakati mwingine nawaletea wahubiri wa kila namna. Na kama sina uwezo wa kuwaletea wahubiri wa kila namna, ukisikia kanisa lolote liko na mikutano enda pale. Maana pengine ni mwinjilisti ako huko. Ile gift inakuwa na mwinjilisti, sio ile iko na pastor. Mwinjilisti anatoa maroho yote ambayo imeletwa na shetani imeingia ndani yako kutoka kichakani. Mwinjilisti yeye mwenyewe ako na ile power na grace ya kuprovoke kila kitu na usikia kwamba wa sijakaa vizuri hapa. Lakini chini ya pastor utadumu na dhambi miaka yote bila kujua. Maana pastor ni kupembeleza. Oi, ndukanatire kanitha Sunday ona wakorwo ni uranyuire ukatu uka ukatu no turathie matu-inĩ. Anaitwa mchungaji, maana mchungaji ndiye amepewa matiti ya kunyonyesha. Kwa hivyo nikusema sasa tunanyonyesha watoto wa kila namna, bora ni watoto wa Mungu, nyonya. Nginya ngoma, alefi, meito, makahaba wote. Lakini ukienda pahali utakuta gift nyingine inakwambia, ningetaka niwaambie, wewe msherati yuko hapa, umeweka mzee ya mtu au kuna heaven utaenda, toka hapa. Unasikia kutetemeka. No kwanyu kanitha ndũrĩ waigua mũsherati akigwetwo. Kwanza unajua hata wakati ambapo ulichomoka katika nyumba ya mwenyewe, ndio mchungaji alikwambia, na Mungu anasema atakubariki na gari mpya, brand new car. Nginya ũkera Ngai nĩ wega nĩ ku understand atĩ kũrĩa ndĩrakomite onawe korwo nowe Ngai ndũrĩ ũndũ ũngĩrahotire kwĩgirĩrĩria magerio macio mararĩ maritũ mũno. We sasa tunaenda ndivyo tutolewe vitu zingine shetani alituweka na ni gift zinatumika tukomae. Mwathani agocwo. Tutamani maprofet wanakuja hapa wanatabiri. Kwanza nitaleta moja ambaye anakuona mpaka mara. Akisimama hapa na kuangalia na kuambia, na wewe ambaye ulikunywa uji ya mũgagati wewe ndio ninaita kuja hapa. Na ni kweli unaangalia unaona nikunywa uji ya mũgagati mpaka unatetemeka namna hii. Maprofet ndio wanatufanya tuweze kutembea kwenye njia laini. Ndio matuigaga laini. Haleluya. Bwana asifiwe. Anakuangalia hivi anakuambia kwamba wewe ambaye turaria ndirakwira wewe urathebea, wewe ambaye unatoa pumzi mbaya kwa kukula chakula bovu jana, kuja. Hey, ukauga angĩkorwo nĩndĩrona nĩndĩrathebea reke nyumĩre. Lakini mchungaji gani atakwambia kuja wewe unathebea hapa? Sisi hatujui kama unathebea ama uthebei. Tumepewa laini nyingine. Ndivyo unaona kwamba basi Paulo anaonya kanisa msitamani maziwa peke yake. Na maziwa ni mzuri. Iria. Hey, mtu anasikia kwamba ndivyo unaona hata kama mtoto kakizaliwa alafu kuzaliwe kengine kale kamezaliliwa, kale gaciaririre kanaleta fujo kuleta. Kanaangalia yule ambaye alizaliwa juzi, mkisema tulipata kabebi kazuri hapa, uko na brother. Yule ambaye alizaliliwa anasikia kama ataua mtu. Kwanza kanaangalia hiyo kijana yao hivi ama kasichana yao hivi, kana tajaribu kutoboa macho, maana wewe ni threat, umenitoa kwenye maziwa, sasa sitakuwa ninanyonya tena. Na nikiona waginya twana twa kiroho nituo turuaga muno kanitha. Ile tutoto ya kiroho ndio tunapigana sana kwa kanisa. Nikishukua kama Mama Jimmy hapa nimwambie kutoka leo huyu ndiye ako hapa, atakuwa anasimamia hapa. Ndũĩ nĩ mũndũ ũmwe twatunyithia nyondo ehere nigetha ũngĩ oke onge. Unaona tutoto yote ya kiroho tunasema sasa tutanyonya tena. Mama fulani ndio atanyenya. Tunatengeneza makobora ya kuondoa hiyo mtoto kuondoa. Vyema. Bwana asifiwe. Na uiguaga kawĩiru mũndũ fulani ahe opposition. Unasikiaga kawifu fulani mtu akipewa position. Ikitangazwa hapa tu aweke laini. Unasikiaga ndani yako ni tukuona kũrĩa megũtũtwara. Tutaona pahali ambayo watatupeleka. Siku moja nimepewa position kwa kanisa yetu, pahali niliokokea. Alafu nikaambiwa ni mimi nitasimamia area fulani. Nikifikia watu wote watanipigia makofi na wanipatie shilingi 50 za hongera. Ndiagithire kwigeithithia andu atumia hau marĩ nja atano. Hey, haba Bwana asifiwe sana dada. Mungu akubariki sana kwa sababu ya kukuja ibada. Ndendaga kũganwo. Congratulations. Mama moja ndivyo aliniambia, hali ukamutheta wega tarĩ njuĩrĩ rĩ. Gegũtũtwara nako.
Kamzee kama wewe ambaye hakana nywele pande moja katatupeleka wapi? Hau niho ndamenyire andu ti ahonoku, no niĩ mũhonoku peke yake. Maana siku anafikiria mama mzima mwenye akili timamu mzuri ambaye alikuwa kwenye mstari wa mbele anaweza niita ati sikuagi na nywele pande yote na hakuna pahali naweza peleka watu. Alinitusi. Kutoka siku hiyo magoti yangu ikaanza kutetemeka na vita ikaanza ambayo haijawahi kuona. Nawe ningetaka nikwambie, position yote uliye nayo kwenye leadership ya kanisa yenu, uelewe be ready kupigwa na watoto. Lakini uzuri ni kwamba watoto hawawezi kukupeleka pahali. Sasa ukitoka pale nje ukute tutoto ya Sunday school hii tuko hapa. Alafu tuote hata kama ni 12 tukwambie ni uwetĩkio mũthĩ ndũkũinũka gwaku. Leo hautaenda nyumbani kwako, tutakugojea kwa barabara, utaonana na sisi wagatoro. Tutoto tunaweza kukupeleka pahali. Lakini wazee kama mimi, brother Wachira, Elikana, tukwambie leo baada ya ibada utaonana na sisi. Waigua githomo rĩngĩ. Maana unajua sisi ni watu wazima, tutaonana na wewe kweli kweli. Nanyi ningetaka niwaambie, angalieni ni akina nani wanaongea maneno ya kuwaudhi. Ni watoto wanaongea ama ni watu wazima? Kama ni watoto, wachana nao. Watoto wanakubalia waongee vile wanataka. Kwa ajili ya kukunywa maziwa peke yake sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumeona kwamba chakula ambazo huwa unakula vile vile zinategemea kama unakomaa. Ukitamani chakula aina moja peke yake, mnajua kuna watu ambao wanatamani tu kutabiriwa. Kore mundu witikagia githomo kiuma kiega arathirwo. Hata akitokea hapa mbele. Alafu ni tumuombee bila kutabiria yeye. Anasema leo ibada ilikuwa imekauka, mmoja na gutima roho. Leo hakukuwa na roho. Lakini asimame hapa tumwambie, na Bwana anasema ya kwamba utakuwa hivi na hivi. Mungu ameona, anasikia vizuri hata kama ni uongo ama ni kweli, anasema Jehova alikuwa pale. Tigai kwenda kurathirwo kila wakati. Msiseme ati roho alikuja maana ulitabiriwa, sio lazima. Bwana asifiwe. Alafu mhubiri mwingine hana hiyo gift ya word of knowledge, lakini ameitwa na Mungu, lakini gift hiyo haina, utafanyaje? Na niye anatumika kwenye ibada siku hiyo. Akudanganye. Ona gujia tiega matahenanagia niĩ ingĩmenya wĩ wa gĩthemba kĩu ingĩgĩkũhenagia o Sunday. Kila Sunday na kudanganya kuja. Mungu ananiambia ni leo tu unalia, kesho oh, goja. Mvua ikinyesha hivi, vile unasikia mvua inanyesha ndivyo mnazo pesa zitakuwa zinakuja. Ũrĩa ũraigua mbura ĩkiuraga nĩguo mbeca cigũka mũhuko. Nakupatia hope. Ukiendelea maana unatamani. Kwanza siku hizi za mwisho watu wanatamani kutabiriwa kama kitu kingine. Kwanza useme ya kwamba ati kanisa lenu ni watu wanaonagwa. Unajua ukikuja kwetu kanisani watu wanaonagwa kuonagwa. Ukikuja na dhambi we mũndũ onagwo nginya mara, unaona mpaka matubo. Mpaka pastor wetu anaonyeshagwa vile ambavyo mliongea, kile mlikula, kanisa kanajaa kujaa. Ni chakula aina moja. Na hako kanisa kuna pahali kanaenda, kuna level hakatafika. Maana gift ya prophecy kuna pahali inafikisha kanisa, sasa inamalizia pale. Wale mmesoma habari ya vyakula mnajua mtoto akizaliwa anapewa maziwa kwa miezi kadhaa ama miaka kadhaa. Baada ya hapo ndipo anapewa ile chakula inaitwa malenge, inasiagwa vizuri, inashungwa na kishugi ya kila namna, anapewa kijiko mbili every day. Baada ya hapo anaanza kupigiwa ingine ngumu ngumu. Finally anaambiwa na wewe githeri wina magego, kula githeri uko na meno. Naye mtoto huyu anaendelea vizuri. Lakini hii mtoto ya kusiagiwa malenge kutoka Januari mpaka Januari, mwaka moja mpaka miaka 5, bado anakula malenge ya kusiagwa. Kuna vitu hataweza. Nanyi ndivyo mnakuta gift zingine hazipendwi kwa kanisa, sitiendagwo. Hata kuna watu ambao huwa wanaulizaga ni nani ambaye, wakati nilikuwa kule pale za kwetu nilikuwa na lunch hours meetings, mikutano ya siku ya saa 7 nilikuwa nimezifanya miaka kama 9 every day lunch hour. Sasa nilikuwa naita wahubiri, natoa posters every Sunday. Every Sunday napeana bulletins, ni nani atakuwa lunch hours wiki hii. Wengine walikuwa wanaangalia, huyu ndiye anakuja wiki hii, yako na gift gani? Tunamjua anaitwa evangelist so and so. Unakuta mtu akisema kwamba ni lunch hour ndigithie wiki ino, mimi sitaki habari ya wainjilisti hata kidogo. Lakini tuseme leo tuko na prophet so and so ako lunch hour saa 5:30 kwenye mstari wa mbele akisema haleluya haleluya. Ni hatari kubwa ya kutamani gift moja.
Utamani gift zote. Zingine ni kali, zingine ni nzuri. Maana verse 14 ndio inaongea habari hii. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima. So katika kiroho kuna chakula kigumu na kuna chakula kidogo. Alafu jambo lingine brother kubwa, watu watoto wanataka chakula ngumu, watolewe wapi? Na mtoto ukimpatia chakula gumu atakufa haraka. Ndivyo unakuta wakati wengine tunakukataza mambo ingine, wewe mwenyewe tunakwambia hii mafundisho si yako, wewe enda nyumbani ukuje sadi. Ama tunatangaza na hii mafundisho ni ya watu walio hii na hii na hii, ladies, ni ya couples, watu ambao wako na wake zao, watu ambao hawajaolewa. Lakini unakuta kama msichana kengine akajaolewa, kamesiniki katikati, kanasema reke njigue nigetha ngie na ũgĩ ndahika-rĩ ngamenya ũrĩa ngaikara. Hiyo ni chakula ngumu, wachana naye. Siku ile utaolewa utajua hii chakula ngumu, ukule, maana itakuwa inakufaa. Praise God. Ama unakuta msichana mwingine amenunua vitabu vya couples, na ni msichana mwana youth, amenunua vitabu vya couples, vimeandikwa, vimechorwa mapicha, vimepeanwa vitu zote, ndiye anasomaga jioni. Hiyo mtu lazima ataenda kuwa mwenye dhambi. Maana amekula chakula ngumu na yeye ni mtoto, hafai kukula chakula ngumu. Si ni kama sasa wewe mama umeolewa, kuna haja ya kusoma kitabu cha mwana youth na wewe hauna ministry, wewe si mhubiri, wewe kazi yako ni mshirika wa kawaida. Alafu kuna vitabu nyingi vya wanayuthi ndivyo unasomaga jioni. Utarudi chini. Leo kwambia kwebie fugo kutaka ile tukanini. Twambie kuonana wacenjia nginya mĩhumbĩre. Umeanza kubadilika. Zamani ilikuwa mama mzuri decent, ambaye alikuwa anavaa mpaka tunaona yule ni mama anatembea. Lakini zile chakula umekula hii maziwa inakuonyesha wewe ni kabebi. Ukona na wambia kugura gakuo akinyite haha. Na unatembea unasema mimi naitwa Mrs. So and so, mpaka wanasema na mudhuri kweli. Na vile amevaa, haonekani kama ako na bwana. Na ni wewe ulijikosea kwa sababu ya kutumia kutamani vitu vya ujana na wewe ni mzee. Ukikula umekula, wakula ni wakula. Hata mwimbaji mmoja akaiba wimbo wa Sakura, wakula ni wakula. Mlisikia hiyo wimbo? Ndio wale wimbo rũrĩa wate wakula ni wakula. Mama, kama umezeeka umezeeka, wewe wacha mambo mengi. Wachana na maziwa ya watoto. Kaa kama mama. Vijana kama sisi. Waamini wazee kama sisi, unakuta mtu kijana mzee amesoma vitabu vya teenager, digital nini. Leo ukona nginya na wagura mufuto ũngĩ utahaishaga wothe thutha. Unakuta sasa mzee kama mimi nikisema haleluya, pande hii ya nyuma iko chini. Na ni mzee, lakini vijana wameruhusiwa kufaa hivyo. Iyo kana mufuto tocio we nirona ta ugitwarana ingitwarana naguo wega. Nywele ni nyeupe. Miaka pande hii kumekuja mana, lakini pande ya chini kutoka hapa kurudi chini ni mwana yuthi. Pande hii ndio nimekomaa. Rĩu kũ nĩ gũte balance nginya ngoma igatheka ciĩ kwao. Cirigagwo yule ni mwana yuthi ama ni msichana ama ni kijana. Kwa hivyo kaa kulingana vile ulivyo, ndio inaitwa chakula ngumu. Kula kama wewe umekomaa either kimiaka ama kiroho, kula chakula ngumu. Haleluya. Si ni kama vile ambavyo si vizuri. Wewe ni msichana alafu unasema kwamba tunatakaga uhusiano wako ni wale wa mama wameolewa. Ninyi ndagucera na atumia aria ahiku nigetha mandarage. Mimi natakaga kutembea na ile wa mama wamekomaa wameolewa, ndivyo wanipatiage mashauri. Kama unataka kupewa mashauri si ya kila siku, uwe na mama moja ambaye ameolewa peke yake, utengeneze urafiki na yeye. Ndivyo wakati unataka kwenda mashauri kwake, unaenda mashauri huko, lakini si kwa kila pahali. Wamama wakibaki, unabaki pale unasema kwamba nienda gucera na atumia aria ahiku mandarage, ama wazee wale wameolewa. Sasa tukutaga kijana kama huyu ametembea, ati yule best friend yake ni Brother Cosmas, ndio rafiki yake, ama Pastor Kinuthia ndiye rafiki yake, ama mwingine pale, na ni kijana ambaye ako na miaka 18. Hata unasikia akisema kwamba ni ũhoro wa anake, ndiendaga ũhoro tondũ matirĩ adabu. Kana hawa ambao hawana adabu mpaka siku yako ifike, otherwise utamea ndefu kabla wakati wako haujafika. Inaitwa chakula ngumu, na lazima uelewe ya kwamba zimetajwa ama ziko aina gani. Bwana asifiwe.
Jambo lingine ambalo ndivyo niweze kumaliza linazuia watu wakomae kiroho ni kitu kinaitwa lack of commitment katika kazi ya Mungu. Wale watu ambao huwa hawatakagi mambo mengi kwenye kanisa, ni kukuja kwenye kanisa wanahubiriwa wanatoka nje, they have a problem. Maana mtoto tunajua vizuri anajua mambo kwa kutamani kufanya kazi. Ile kamtoto kamsichana kalijua kupika, maana kalitamani kupika zamani. Ukiwa pale kanakwambia nini niwe kila sukari, ni mimi nitaweka sukari kwenye chai, ni mimi nitaweka maziwa. Finally kakajua maziwa inawekwa chai sufuria moja vijiko 3 ya sukari. Lakini kale ambacho tu kazi yako, kakitoka shule ni bedroom, kakitoka bedroom ni kukula chakula imepikwa, kakikula kanalala. Utaona ni mtu mzima lakini hajui kupika hata kidogo. Nanyi mjue ya kwamba tunakomaa na kujua mambo ya ufalme, maana tuko kwenye kazi ya Mungu, tufundishwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Naelewa wale ambao wamekuja ni wale ambao pengine ni committed ama si committed. Mnaona ile watu ambao mtu ameokoka ako na miezi 3 lakini anaambia pastor, mimi sitaki kukaa chini. Nataka either ni join Asha. Niwe Asha. Asha wa miaka 3 ni mzuri sana. Asha wa miezi 3, maana kutoka kwa Asha ndipo Mungu atamwaminia mambo ingine. Nimeona watu ambao muko na pengine nyinyi ni mafundi wa nguo ama ni makanika wa gari ama madereva. Lakini unakuta ya kwamba kama wewe ni fundi wa bao na kijana yako anakuaga pale every day akiona vile unapiga bao, wewe mpatie akiwa na miaka michache atatengeneza sturu. Maana anaangalia vile baba yake anafanya kazi. Baba yake anamwambia hura rurada, paguza hiyo, pigilia hiyo msumari, anapigilia. Finally anakuwa seremala. Nanyi ningetaka niwaambie kukomaa kwingine kunaletwa na vile ambavyo tuko committed katika kazi ya Mungu. Unasema nitakuwa acha. Unasema mimi nitakuwa wa kwaya. Nitajoin kwaya hata kama sijui kuimba vizuri, huko humuhumu. Finally gift yako itaeleweka na Mungu aone vile unatamani, atakupatia sasa ile kazi inayofaa kirasmi. No Ngai ndagagwĩta ũikarĩte thĩ. Hata Yesu wakati ambapo alichagua wanafunzi hawa 12, hakuenda kwenye maroji ama kwa majumbani, alienda kazini. Alikuwa anakaa chini anajua sasa nataka yule mtu ataongoza evangelism yangu. Alienda wapi? Kwenye mto, kwenye bahari ya Galilaya, anaangalia vile Peter anavua samaki, vile ndugu zake wanafanya, akasema yule akuje. Akamwambia Peter, kwa ile kazi unafanya nitakuaminia kazi yangu. Anaenda kwingine, anaona vile ambavyo watu wako gifted, lakini hatusikii ati Yesu akawaita wanafunzi wake walipokuwa wameketi chini ama kolile wira-inĩ. Na wewe utaitwa kama uko kwenye kazi. Lazima uwe committed. Na ndivyo unaona kazi ya Mungu, kuna zingine ndogo, kuna zingine kubwa. Hawezi kusema ati mimi siwezi kufanya kazi ya Mungu, nitafanya gani? Ni nyingi. Tariko banga iti ina formula. Wewe kuambiwa utakuwa unapanga viti every Sunday. Hiyo hata mjinga gani hawezi kufanya kazi hiyo. Na katika hiyo kazi unafanya ndipo Mungu atakuinua. Finally ataona umekomaa. Unabarikiwa na unapewa kazi kubwa katika ufalme. Bwana asifiwe. Na jingine ni kusema kwamba ni wale watu ambao ama ile kitu inazuia watu wakomae inaitwa kwa Kiingereza spiritual laziness. Yani uzembe wa kiroho. Hakuna kitu unatakaka. Wewe ugutura winaga rwimbo, one day I will preach. Siku moja nitahubiri. Siku moja nitatoa ka CD. Ruta kamwe karwimbo gagĩthogothanio oro ũguo tuinire haha. Mimi nashukuru wale wanasema na hii wimbo ninawaibia leo sio wimbo ambaye ni mimi nimetunga, ni mimi mwenyewe nimeitunga. Lakini unasikia mtu ameiba kawimbo hata kama haijaigizana scripture vizuri, finally ataigizana. Yakauga, oh, tariria Daudi arutire ciana cia Isiraeli Misiri. Tunajua Daudi hakutoa wana wa Isiraeli Misiri. No ni ageria kuina. Kama vile Daudi siku moja akawatoa wana wa Mungu kule Egypt. Mnatigiza kichwa mnasema we ni ara inawega no kai scripture ndio problem. Finally atajua scripture ni nani alitoa wana wa Israeli Egypt. Bwana asifiwe. Hubiri hapa.
Tumia tu word of knowledge. Hata kama unaenda unaona watu hawakushiki vizuri, wanaelewa Kiingereza na hujui Kiingereza vizuri, wewe taja ile kitu ulisoma kwa science. Nataka kuongea. There is somebody who is suffering from abdomen. Nemoi abdomen ni ya thuraku. Utaona wasugu wote wanaelewa, wanajua ni tumbo, lakini ameongea kwa njia mbaya. Ama kama unaona watu ni miguu inatembea, mwambie kwamba there is somebody here who is affected with thorax. Nimekumenya thorax ni cia itono. Mtu atajua thorax ni maguru, atatokea na by and by finally unakuwa mtu mkubwa. Kora cira ni atwa twambĩrĩirie twagwetaga thorax, abdomen, horns na indo ingĩ. Finally unaendelea. Na hiyo ndio si ni kama vile mtoto akipika chakula inakuwaga mzuri, imeiva round 1 ama pole pole ndio unamwambia na niwekire cumbĩ mũingĩ mũno makĩria, uliweka chumvi nyingi sana. Tunakuita sisi ni wazazi, tunakwambia please usijaribu kuongea lugha ambayo hauelewi. Tabiri kwa Kikuyu yenu ama tabiri kwa lugha yenu, lakini hapana tisha watu na Kiingereza, maana ukiongea thorax wote tulisheka. Ni akagweta thorax rũciũ, hawezi kutaja thorax tena, atakataa. Maana ni kumwambia chumvi ilikuwa nyingi, mafuta uliweka kidogo, uliweka chumvi kabla maji haijachemka, hivyo hivyo, finally atapika chakula mzuri. Hakuna mtu ambaye anatoka juu, wote tunatoka chini tukiendelea kuendelea kuendelea kuendelea. Bwana asifiwe. Mwisho ambao ningetaka kusema naye inazuia watu wakomae ni kuchukua mambo ya Mungu raitĩrĩ. Ndukanakinye handũ ha kũmenyera Ngai. Usifike pahali pa kuzoea Mungu. Either hata kama unaona hakutumii na umekaa sana, unasema Mungu ni wa kawaida, ama amekutumia sana, usifike kiwango cha kuchukua mambo ya Mungu kwa urahisi. Na tunachukua mambo ya Mungu kwa urahisi kwa njia gani? The way unachukua sermons. Unasema hii sermons, hiyo sio yangu, hiyo ni ya wale watu wengine. Hiyo ilikuwa ni ya wanayuthi, hiyo ilikuwa ni ya wazee. Wakati wowote umeenda, hata kama ni mtoto mdogo amehubiri na amequote scripture, tafadhali be very serious. Maana Mungu anaweza tumia anybody. Anaweza tumia mtoto mdogo, anaweza tumia mtu mzima, anaweza tumia mama, anaweza tumia mzee. Chukua neno la Bwana kwa uzito. Na vile vile hata kama ni bwana yako, please, mko nyumbani, usikie ako na scripture anakuambia, we mama fulani, kuna neno limenibariki, ningetaka tulisome. Hapana, ona mzee nyumbani akisoma neno. Ona Mungu anatumiwa na Mungu, mtu anatumiwa na Mungu akufikishe katika level fulani. Mwathani agocwo. Si ni kama wakati mwingine niliwaambia watu wamechukua mambo ya kiungu kwa urahisi mpaka imefika kiwango cha kuzoeana kwa nyumba. Mzee ameenda kazini ama ameenda nyumbani, amekaa wiki mzima hajakuja. Akiingia mnasalimiana kama ndugu na dada na mnatoleana ushuhuda. Kana wikaraga murite nyina wang'ania yuri okuo ni murite wega ehe muri okuo. Lakini ukikutana na mtu mwingine, Bwana asifiwe ndugu, unatoleana ushuhuda. Please, hata kama ni bwana yako na ameokoka, ameenda pahali, amelala, amekuja the following day, akiingia kwa nyumba mtolee ushuhuda na mama atoe ushuhuda, Mungu atawaheshimu. Mwathani agocwo. No angĩ nginya kwa your husband, Bwana asifiwe, ngumu. Ithe wang'ania, hata wengine hawezi kuona kama ni mtu ameingia. Ucio ndaigua tarĩ thoguo woka, naona kama ni baba yako amekuja, mutikieherie ira yone hakuhitukira. Ondoeni karai, aone pahali pa kupita. Akiingia na ni ndugu wa kanisa, hawezi kumwambia Bwana asifiwe. Anamwambia na wakinya mukuru ari oho ndanakunengera marigu. Akupatia nduma unilete. Hata aliniambia kwamba uende ujiletee. Hey, kinywe chai, mnamaliza. Shetani anaona pale ni mchezo mko naye. Shukueni mambo ya Mungu kwa uzito. Mimi naongea hivyo rifle nikiwaambia, hakuna wakati tumezoeana na mke wangu habari ikiingia ni mambo ya kiungu, hiyo tunapea Mungu heshima. Ushuhuda kutoana. Hata wakati mwingine nikiingia jioni, lazima umusalimie Bwana asifiwe. Ukiingia kwa nyumba mnatoleana ushuhuda, na si kutoa ushuhuda ukisheka, maana wa mama shida yenu ni hiyo. Nginya ukona ni ukirutira muthee ni uratheka, na ithuĩ tũrĩ o Ngai ni atumenyereire, atumenyereire muno muno muno. We utoe ushuhuda kama vile unatoea ndugu mwingine ambaye si bwana yako ama mke wako.
Kama mko na watu wazima watoto, wafundisha hivyo. Mtoto akitoka shule, amekaa miezi mitatu bila kumuona na macho. Ameingia, hapana kumuuliza ni muoka ile fee structure. Kabla hajakupatia fee structure, toa ushuhuda. Mwambie habari ya shule kumekuaje. Hiyo ndio mimi nimejifundisha. Akikuja hata anajuaga straight kabla hajaniambia anything. Kuingia tu anione, atoe ushuhuda nami nimtolee. Hata kama ni mtoto yangu ametoka shule. Mtoto huyu ataheshimu Mungu na atampenda. Bwana asifiwe. Na wakati utakuwa ukitaja Mungu kwako, watakuwa wanaona hiyo ni topic, sio ile ya kawaida, ni extraordinary topic. Lakini mkiweka mambo mpaka ya Mungu ni ordinary, mnashukuaga ni kama vile mnaongea habari ya biashara. Mkiongea mambo ya kiungu ni kusema basi Mungu atawaheshimu na mtakaa katika level moja. Haleluya. Kwa hivyo kuanzia hapo usishukue mambo ya kiungu lightly. Usimzoee Bwana hata ukifika wapi. Uwe pastor, uwe bishop, uwe nani, heshimu Mungu kama vile ulimuheshimu kutoka siku ya kwanza. Ule wamwitigirite umuheshimu hivyo. Na vile vile ukifanya hivyo katika, hata kama uko na watu umeajiri kazini, mmekutana na wao, I mean umeajiri kazini na wameokoka, wewe ni boss, yes, wapatie heshima, wakupatie heshima as a boss, lakini kama wameokoka watolee ushuhuda. Hapana jifanya pale ni boss mpaka Mungu amuhusishi kwa biashara zako, kumuuliza niyo hii golile mmekuja. Hata kama anafanya kazi ya kufagia kwa nyumba, hata kama yeye ni mate kwako na ameokoka, mtolee ushuhuda. Ndivyo mweke Mungu kwa heshima yake, alafu hiyo mambo ingine ifuate. Tia kuona ati ni kairitu ka wĩra ndũkarutagĩra ũira. Kwanja ũkageithagia wĩ kwĩ Nyambura, ĩ nĩ wokĩra o wega, ĩ kĩruge chai. We akiamuka muonyeshe hapa mambo ya kiungu ni ya Mungu, tunamheshimu. Munaendelea. Hata kama ni secretary ama nani, toaneni ushuhuda, mtamdumisha Mungu katika maisha yenu na katika maeneo yenu ya kazini. Maana Mungu hajui kama wewe ni boss. Mungu anaona ni ndugu na dada. Mkiingia katika ufanyikazi ndivyo Mungu anaona boss na mfanyikazi, na Mungu atawaheshimu milele. Praise God.
Wewe ni Bwana katika maisha yangu,